Tena tukuarifu na mengi zaidi kuambatana kinachoendelea nchini kwa hivi sasa. Ni wakati ambapo vituo vya kupigia kura vimefungwa katika sehemu mbalimbali na shughuli ya kwanza kuhesabu kura imeanza katika sehemu ambako kura hiyo ilifanyika. Na sasa hivi mwanahabari wetu Chris Thairu yuko katika kaunti ya Kiambu. Tuungane kwa njia moja kwa moja tuarifu na kinachoendelea. Chris, hali iko vipi katika kaunti ya Kiambu? Kura zinahesabiwa kufikia sasa hali imefikia wapi? Idadi ya wapiga kura waliojitokeza iko vipi?
Naam, asante sana mwenzangu Zubeida. Shughuli ya kupiga kura tayari iliweza kukamilika hapo wakati ambapo ilitimia saa 11 kamili, ambapo vituo vyote vya kupiga kura katika kaunti ya Kiambu ziliweza kufungwa na shughuli ya kuhesabu kura ikaanza rasmi. Na kwa hivi sasa niko katika shule ya msingi ya Kiambu katika kaunti ya Kiambu, na shughuli yenyewe ya kuhesabu kura ndio inaendelea hapa. Kuna maajenti, kuna maafisa wa IEBC ambao wanaendelea kuhesabu kura hizi. Tayari wameweza kuangalia ni kura zipi za Uhuru Kenyatta, ni kura zipi za Raila Odinga, ni kura zipi za Ekuru Aukot na wengine, na kisha wataanza kuhesabu moja kwa moja kabla ya kuweza kupata ni nani ambaye ameweza kupigiwa kura katika kituo hiki cha Kiambu shule ya msingi. Nakumbuka kwamba shughuli hii haitakawia sana, kwani ni karatasi tu za rais peke yake ambazo zinahesabiwa, ikilinganishwa tofauti ni ile kura ambayo tuliweza kupiga tarehe 8 mwezi Agosti ambapo tulikuwa na wagombea wengi. Kwa hivyo shughuli hii haitarajiwi kukaa sana. Kwa hivyo baada ya dakika kama 30 ama saa moja hivi atakuwa tumeweza kupata ni nani ambaye ameweza kuibuka mshindi katika shughuli hii ambayo ilianza saa 11 hapo asubuhi. Na hakuja kuwa na visa vyovyote vya kuripoti katika kaunti ya Kiambu. Shughuli yenyewe imeendelea kama ilivyoratibiwa na maafisa wa IEBC bila shughuli, bila tashwishi zozote. Tuliweza kuona Rais Uhuru Kenyatta katika shule ya upili ya Mutomo, ambapo aliweza pia kupiga kura akiandamana na familia yake na kuweza kuambia Wakenya kwamba wasikie wako huru, na kwamba akiwahakikishia kwamba usalama kwa wale ambao wanataka kupiga kura kwamba utaimarishwa. Na kwa hivyo Zubeida, tutaendelea tu kukita kambi katika eneo hili la Kiambu, kaunti ya Kiambu, lakini ikijulikana kwamba eneo hili ni ngome ya Uhuru Kenyatta, na kwa hivyo huenda akapata kura zaidi, mbali na kwamba tunajua kwamba mgombea wake ambaye pia alikuwa anashindana naye Raila Odinga tayari aliweza kusema kwamba amejiondoa katika kinyang'anyiro hiki, lakini tunajua kwamba huenda akapata pia kura katika eneo hili la Kiambu. Idadi ya wapiga kura haijakuwa ile ya kuridhisha, lakini tutasubiri tu baada ya kura kuhesabiwa ndio tutaweza kujua ilikuwa ni asilimia ipi. Lakini kufikia saa 10 hivi katika vituo vingi vya kupiga kura tuliweza kupata kwamba asilimia 60, asilimia 70, lakini haikuweza kufika asilimia 80 kama ikilinganishwa na tarehe 8 Agosti. Na kwa hivyo tutaenda kusubiri kujua ni yapi ama ni nani ambaye ataweza kuibuka mshindi katika shughuli hii baada ya kura zote kuhesabiwa. Zubeida.
Chris, kabla haujaondoka nikupe nafasi kuendelea kufuatilia kinachoendelea. Tuangazie kile ambacho kilisababisha kura ya urais kufutiliwa mbali, ambacho ni zile fomu ambazo zinastahili kutiwa saini kabla ya mshindi kutangazwa. Je, hili linashughulikiwa vipi wakati wa hesabu hii inapoendelea?
Shughuli yenyewe bado inaendelea, na baada ya kuhesabu kura hizi ndivyo ambapo maajenti pamoja na maafisa wa IEBC ambapo wako hapa wanatarajiwa kutia saini. Lakini katika kaunti hii ya Kiambu tunajua kwamba hakuna hatujaweza kupata maajenti wa Raila Odinga, kwani aliweza kusema kwamba amejiondoa. Kwa hivyo upande wake ama mahali ambapo anatarajiwa ama maajenti wake wanatarajiwa kutia sahihi, hapo ndio hapo kutakuwa na kizungumkuti, lakini tunajua kwamba wagombea urais wengine wana maajenti katika kila kituo, na kwa hivyo tutasubiri kuona itakuwa vipi, ikizingatiwa kwamba kama ulivyosema kwamba hilo ndio lilikuwa sababu kubwa la kura hizi kurudiwa za urais. Zubeida.
Naam, tutakuwa tukirudi kwako pindi utakapopata matangazo ya mwisho kuhusiana na mshindi katika kaunti ya Kiambu. Amekuwa ni mwanahabari wetu Chris Thairu. Kwa sasa hivi tuelekee katika ukumbi wa Bomas ambako ndio kitovu kikuu ama kituo kikuu cha matangazo ya mwisho ya kura ya urais, ambapo tunaungana sasa na Lofty Matambo. Tulivyokuarifu ni kwamba IEBC, mwenyekiti wa IEBC alikuwa ametangaza wakati wote mwendo wa saa 12 atakuwa akitoa hotuba nyingine kwa taifa. Tusikie nini ambacho kinaendelea kutoka ukumbi wa Bomas. Lofty, tutarajie nini? Hotuba hiyo inatarajiwa kutolewa wakati gani, na labda huenda mnajua inahusu nini baada ya kura kufutiliwa mbali katika kaunti 4 eneo la Nyanza?
Naam, asante sana Zubeida kwa kufuatilia taarifa hizi. Kwa kweli hapa niliposimama ni eneo ambalo limetengewa marais, wale wagombeaji wa urais, na kusema kweli ni kwamba nimesimama hapa tukisubiri hiyo taarifa, manake dakika 35 tayari zimepita ili tuweze kusikia na kujibu swali lako. Kwanza tu ni kwamba tulikuwa tumeulizwa swali awali kwake mwenyekiti Wafula Chebukati kuhusiana na ni kwa sasa hivi ni wapiga kura wangapi waliojitokeza katika hayo maeneo yote bunge 290, atufahamishi ili tuweze kufuatilia. Akatuahidi kwamba mwendo wa thenashara atakuwa anatufahamisha haswa ni kura ngapi zimepigwa, ni watu wangapi wamejitokeza kupiga kura. Kwa hivyo hilo ni la kwanza ambalo tunatarajia. Alafu pia zaidi pengine kuhusiana na tetesi za ni wapi kumetokezea fujo, tusikie kama kuna nyongeza ya yale maeneo manne ya eneo la Luo Nyanza, tuambie kama pengine kuna kwingineko ambako kuna pengine kura ambazo hazikupigwa vizuri, hakukuwa na usalama wa kutosha, ili aweze kufutilia mbali pengine na kuahirisha kwa mujibu wa kipengee cha 55A cha katiba ambacho amekinukuu. Lakini kwa sasa pengine ni kupigie picha tu na taswira ya maandalizi kama nilivyokufahamisha hapa. Hivi viti vya kijani kibichi hapa ndipo inama, kwa mfano hichi hapa ni cha Raila Amolo Odinga, ametengewa yeye labda na mawakala wake na wengine ambao watafika. Alafu ukiangalia msururu wa pili pale ni kwa Abduba Dida, kuna Uhuru Kenyatta, alafu pale chini Ekuru Aukot, alafu kuna Profesa Michael Wainaina, alafu chini kabisa pale ni Kavinga Kaluyu labda na jopo.